Naam, asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao wapo katika ndoa au wasichana ambao wapo katika mahusiano wamejikuta wakiwa hawajui jinsi gani ya kuweza kumfanya mwanaume kufanya naye mapenzi au kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mikao mitano wakati unapohitaji kuweza kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako au na mume wako, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba wanaume mara nyingi anapomzoea mwanamke huwa anakosa hamu kabisa ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna mbinu ambazo utaweza kuzifanya ili mwanamume aweze kupata hisia zaidi na pia kuwa na wewe au kutamani kufanya tendo la ndoa. Ifahamike wazi kwamba hiyo ni hulka ya mwanaume. Mwanaume anapozoea kufanya au anapomzoea mwanamke aliyo huwa system au nani hisia huwa zinakata. Hata kama atakuwa na hisia lakini hazitokuwa kama mara ya kwanza alivyokuwa hajamzoea mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kama wewe mwanamke au umeshaona mwanaume ameshazoea uke wako, basi kuna mbinu au kuna mikao ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kupata hisia na kuweza kushiriki na wewe tendo la ndoa. Kubinua makalio. Hii ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kupata hisia kali na pia kuweza kukufanya wewe mwanamke kufanya na wewe tendo la ndoa. Hii unaweza kuifanya pale unapokuwa unampakulia mwanaume, unakuwa unatikisa tako kidogo. Ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuwa na hisia kali na pia kutamani kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mtego mmojawapo au ni mkao mmojawapo ambao itaweza kumshawishi mwanaume kufanya na wewe tendo la ndoa. Jambo la pili au mkao mwingine, kuvaa nusu uchi. Kuvaa nusu uchi sio lazima uvae uchupi, sio lazima watu wengi au mwanaume anapokuzoea kuna nguo fulani anakuzoea nazo. Mfano kuna chupi ambazo mwanaume au wanawake wengi wanapenda kuzivaa chupi za kawaida, lakini kama unahitaji kumtega mwanaume basi vaa bikini, vaa vichupi fulani ambavyo vinamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi anapokuona. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kuwa na hisia na wewe. Jambo lingine au mkao mwingine, kumwangalia kimaaba. Unapokuwa unaongea na mwanaume hakikisha unaongea kimaaba, sio unatoa macho kama vile mjusi amebana mlango. Hapana, mwangalie kimaaba. Ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume kuwa na hisia na wewe. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuwa na hisia na wewe. Na nyingine ni kufanya au kuzungumza sauti nyororo. Sio unazungumza na mwanaume au unahitaji kufanya tendo la ndoa na mwanaume unaongea kama vile umekimbizwa au unaongea kama vile unaongea na mwanaume mwenzako au na mke na rafiki yako wa kike. Hapana. Zungumza sauti ya kimaaba ambayo itamshawishi mwanaume kuwa na hisia na wewe. Jambo lingine, mnyonye ume. Mwanaume anapokuwa amekaa unajifanya kama unamvua suruali, unanyonya kidogo ume. Ni njia mojawapo ambayo au ni mkao mojawapo ambao utamfanya mwanaume kuweza kupata hisia kali na kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi au video za kutomana, basi nitumie ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na 1 jumlisha 255